الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. إخوة الإسلام والإيمان، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hatuna budi kunyanyua mikono yetu na kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah ala hadhihi ni'ma. Tunashukuru Mola kwa neema kama hili, kwa kutuwafikia kwamba kwanza ni Waislamu. Kitu cha pili alichotuwafikia Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kutupa taufik kuifunga nusu ya Ramadhani mzima tukiwa katika hali za afya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa nayo, na Mwenyezi Mungu aridhie kwa yale tuliyoyatenda, atupe radhi zake kwa yale tuliyoyatenda ndani ya nusu kama hili ambayo tumeimaliza jana na leo tumeanza nusu ya pili. Kadhalika tumuomba Mwenyezi Mungu atutilie taufiki katika nusu hii tuliyoibakisha. Mwenyezi Mungu atujalie, atughufirie madhambi yetu, atusamehe, atuondolee matatizo, vile vile atutilie taufiki tuweze kuikamilisha kwa hali iliyokuwa nzuri. Ikhwata al-iman wal-Islam, Ramadhani yaenda kuisha, Ramadhani ndio yatuaga, Ramadhani yaondoka. Mwalimu wa mwaka mzima, mwalimu anayekuja mwaka mzima mara moja ndiyo yatuaga. Tufanye nini ndani ya masiku haya yaliyobakia? Nini tukifanye? Nini tukithirishe? Jambo gani tufungamane nalo? Kwa hakika tunapotizama umri ndivyo unavyokwenda, siku zaenda na Ramadhani yaondoka, sisi ndio taiacha, lakini Ramadhani itarudi. Je, sisi tutarudi? Je, sisi tutaipata? Kwa munasaba wa maneno kama haya, mimi na wewe tunachofaa kukifanya katika masiku haya yalosalia, masiku haya ya kuagana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatujui ni leo, ni sasa, ni baada, wala ni lini. Twafaa kufanya almubadaratu bil a'mali as-saliha, kukimbilia kuyafanya mambo mema, ili hata kama tutaondoka kwa sasa hivi baada ya kuagana na kuongea na kusisitizana na kunasihiana hapa, tukiondoka ukisikia Rajiun, utasema alhamdulillah, ameondoka hali ya kuwa amekimbilia akafanya jema hata ni moja. Ili tuweze kufaulu katika masiku haya yaliyobakia, lazima tukimbilie kufanya mambo mema. Jambo lolote ambalo twaliona ni jambo jema, basi tulikimbilie katika kulifanya. Miongoni mwa mambo ambayo twayaangalia na twayaona na twayawacha, kusali salatu laili, sala za tarawih, salatu tahajjudi, zile huwa ni katika mambo mema, twatakiwa tuzipatilize, na hasa tukiingia mwisho mwisho wa Ramadhani kama hivi tena, basi tufanyeni bidii na zaidi ili tuweze kupata yale mazuri yaliyomo ndani yake. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa inapoingia Ramadhani ikifika nusu, basi ndio ile juhudi yake huwa ni maradufu ya pale mwanzo alipoanzia. Si kwamba alikuwa hasimami, si kwamba alikuwa hafanyi mazuri, lakini anapoikata nusu Ramadhani sasa ndiyo huongeza zaidi ya vile alivyokuwa akifanya. Na mimi na wewe leo tufanyeni haraka. Miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ni mazuri tatakiwa mimi na wewe kuyafanya katika masiku haya tuliyoko ndani yake, tukithirisheni kutoa, tukithirisheni kutoa, kwa sababu kule kutoa pia ni katika mambo mema, na mwezi huu ni mwezi wake, ni mwezi wa kutoa, ni moja katika mambo mema ambayo twafaa kuyakimbilia. Tunaposoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuyakimbilia mambo mema amezieleza kwa uslubi tofauti tofauti, ameueleza kwa namna tofauti tofauti, kwa njia tofauti na akitumia alfadhi tofauti. Utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ilipokuwa mambo mazuri ni kwa ajili ya kukimbilia kwake, asema fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, kwa sababu unapofanya zuri huwa wamkimbilia Mola. Kwa hivyo fafirru ila Allah, kimbizaneni haraka sana mfike kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana tuyafanye yale mazuri kwa wingi, kwa haraka, ili tufike kwa Mola. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa anaeleza sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardi samai wal ard. Sabiqu, shindaneni katika mambo mema. Sabiqu, shindaneni katika kuyakimbilia mambo mazuri. Sabiqu, shindaneni katika kumwendea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anaieleza wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni katika msamaha wa Mola wenu, fanyeni haraka kuendea msamaha wa Mola wenu. Hizi zote ni uslub Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza kwamba ikiwa mwataka kufanya mazuri, tumia njia hii. Ukiona hii mwenzako ya kushinda, tumia njia hii. Ukiona hii mwenzako ya kushinda, tumia njia hii. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Zote ni uslubi Mola Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika mambo mema. Ikhwa al-amajid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa kuwasifu wale waja ambao kwamba wao wakimbilia mambo mema, anawaeleza ndani ya Qur'ani, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilat annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat, ulaika yusari'una fil khairat, wale ambao wanajitolea kutoa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amewapa.
Na nyoyo zao zinaingiwa na mbabaiko zamani wanapomsikia Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwatajwa. Wajilat qulubuhum, zile nyoyo zao zinaingiwa na babaiko. Annahum ila rabbihim rajiun, kwamba wao hata wakiishi maisha miaka 100 alfu, lakini kuna siku watarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema hao ulaika, hao wenye sifa hizo mbili. Sifa gani na gani? Sifa ya kutoa walichokuwa nacho ambacho wanahesabu kwamba sio chao, ni cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sifa ya pili, sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuwa na hofu wakati wanaposikia jina la Mwenyezi Mungu. Ulaika yusari'una fil khairat, hao wenye sifa hizo ndio wanaofanya kukimbilia mambo mazuri. Na mimi na wewe leo hii tuyakimbilie haya mambo mazuri, tuyafanyie haraka kuyapatiliza ili tuweze kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwa la majid, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Abi Huraira, anasema badiru bil a'mali salihat fasatakunu fitanun kaqita'i al-layli al-mudlimi yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi kafiran wa yusbihu wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya. Kimbilieni katika kuyafanya mambo mazuri. Badiru bil a'mali salihat, kimbilieni kuyafanya mambo yale mema. Lolote unaloliona kwamba hili ni zuri, kimbilia kulifanya. Fasatakunu fitanun kaqita'i llaili almudlimi, wallahi itakuja zama, zama hizo kutajaa fitna ambazo kwamba zitakuwa ni kama kiza kilichofungamana. Zama hizo yusbihu rajulu mu'minan, atapambazukiwa mtu aliyekuwa ni mu'min, wayumsi kafiran, na atachowa na jua, jua litazama hali ya kuwa mja huyu ni kafiri, ni mtu ambaye anapinga yale mambo mazuri. Sio kila tukifasiri kafiri ni kwamba ni kafiri bimaana kwamba ametoka katika Uislamu. La, alkafir ni jina ambalo linakusanya. Hadithi hii Mtume atuonyesha kwamba mtu atapambazukiwa kuwa yapenda mambo mazuri, lakini kwa zile fitna ambazo zimejaa, kila akipiga kona, kila akiingia hapa fitna, atachowa na jua hali ya kuwa hana time ya kutoa, hana time ya kufunga, hana time ya kufanya jambo lolote zuri analoliona mbele yake. Wayumsi kafira wayumsi mu'minan wayusbihu kafiran, mtu atachowa na jua hali ya kuwa ni mu'min, ina maana yataka atoe, yatoa, lakini akipambazukiwa asema moyo ushabadilika, asema hapana, sitoi. Akichungulia pochi anairudisha, anaifunga tena. Chungulia mfuko akuta 1000 nikiitoa sipati, narudisha. Kwa hivyo mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anaendelea akisema, yabiu dinahu biardhin min ad-dunya, yauza dini yake kwa kitu kidogo katika ulimwengu, kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya dunia. Mtu yuko tayari kuuza Uislamu, kuuza siri za Uislamu, kumuuza Muislamu mwenzake kwa ajili ya kuumizwa kwa sababu ya senti mbili tatu. Ni wangapi na wangapi katika zama hizi tumeona kwamba hawa wanawachongea Waislamu na wanauawa wakati kwa sababu pengine ameahidiwa atapewa shilingi 200, ameahidiwa atapewa 1000. Kwani 1000 na ile roho ya mwenzako thamani ni gani?
Yabiu dinahu bi'ardin min ad-dunya, yauza dini yake kwa kitu kidogo sana kwa ajili ya ulimwengu kama huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Sayyidina Abu Hurairah asema, badiru bil a'mali sab'a, kimbilieni katika kuyafanya mambo saba kabla hamjafikwa na mambo saba. Jambo la kwanza, Mtume anasema hal tandhuruna illa faqran munsiyan, je, mwasubiria mpaka mfikwe na ufukara wenye kusahaulizisha, ufukara ambao utasahauliwa katika ulimwengu, umma watakusahau kwamba kulikuwa na fulani alikuwa ni tajiri, kulikuwa na fulani ni mtu mwenye uwezo wake, jamaa zako watakusahau. Hal tandhuruna illa faqran munsiyan, mwasubiria wakati huo. Au ghinan mutghiyan, au mwasubiria muwe na mali mengi. Ndio wale ambao kila akichungulia pochi yake akuta bado hizi ni 200, bado hizi ni 10,000, bado naenda anaingia benki ana milioni 1, lakini asema bado, wacha ziongezeke, tatoa zikifika milioni 50, zikifika 50 asema bado, wacha nifike bilioni 1. Au ghinan mutghiyan, baadaye nafsi inakuja kubadilika, ile pesa yote umeingiza katika mambo ya anasa, katika mambo ya starehe, katika mambo ya mapumbao na machezo, unakuwa ni tajiri mchafu muovu. Au ghinan mutghiyan au maradhan mufsidan, au masubiria mufikwe na maradhi ambayo yatakufilisi yote, maradhi ambayo kwamba utaugua, pesa yote itatumika mpaka zimekwisha zako zikaingia za familia yako na marafiki pia, wewe bado uko kitandani. Ni wakati huo uje kufanya jambo la. Tumia nafasi uliokuwa nayo, tumia afya yako uliokuwa nayo, fanya kabla hujafikwa na nafasi kama hiyo. Au mautan mujhizan, au masubiria mfikwe na mauti ambayo utakuwa sasa uko kitandani, ushazongwazongwa na sanda, wangojewa kwenda kuswaliwa, ubebe ukazikwe, hapo ndiyo utafanya jambo jema? La, hapo hakuna. Au dajjalu fasharru yuntadhar, au mwamsubiria dajjali afike, wakati atakapofika huyo, fasharru yuntadhar, huyo ndiyo muovu wa waovu juu ya waovu anayesubiriwa. Wakati akifika Dajjali, kila mmoja, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Hapo hakuna likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, hakuna nafasi, utakuwa huna time. Au saatu fasaatu adha wa amar, au masubiria kiyama kikishuka ndio sasa wakimbilia kwenda kufanya mambo mema. Tambua ndugu Muislamu, kiyama ni kizito, kiyama ni jambo zito, kiyama ni jambo kubwa, kiyama kina utisho, adha, kina utisho. Badir bil a'mali saba, fanya haraka katika mambo saba, yani kinyume chake, kabla hajakufika haya tuliyoeleza. Ikhwa al-amajid, Uqba bin Harith anaeleza asema, siku moja niliswali nyuma ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa yeye ndiyo imamu anasalisha. Baada ya kumaliza sala, Mtume akafanya jambo la maajabu ambalo hatujawahi kuliona kwake yeye. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza tu alishopoka mbio akaenda mpaka kwa vyumba vya wake zake. Mara aonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na tende, akawa yazigawanya yazigawanya yazigawanya, kisha alipomaliza akarudi akakaa kwenye mimbari yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajua masahaba zake kwamba hawa wameshtuka kwa kitendo nilichokifanya leo hii, akawaambia, mimi sikufanya hivi kwa kuwa sielewi, La, ama ni makosa? La, bali nilikuwa nimepawa tende ambazo nafaa kuzigawanya kwa waumini. Sasa nikija nikitahamaki tende zile nimezipokea, mara ikama yakimiwa, nikashopoka mbio kuja kuswalisha. Kwa hivyo nikachelea kwamba zile tende zisije zikanishughulisha, tukazila mimi na familia yangu peke yangu, nikakosa kuzigawanya kwa watu. Hicho ndio kilinifanya mimi nishopoke mbio kwenda kuzichukua tende zile na kuzigawanya. Hapo ikawabainikia watu kwamba ikiwa una jambo lolote zuri wataka kulifanya, bado fanya haraka kulifanya jambo lile. Ndio mshairi akawa anamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali yake ya utoaji, anasema tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta nailuhu huwa albahru min ayi nawahin ataitahu waljudu walma'rufu judun sahiluhu. Akawa amemsifu kwa hali kama hili, taawada albasta wa hatta law annahu da'aha liqablin lam tujibhu law lam yakun fi kaffihi ghayru nafsihi lajada biha falyattaqi llaha as-sailu. Asema amsifu Mtume vile alivyokuwa akitoa, asema huwa albahru min ayi nawahin ataitahu, yeye Mtume ni kama bahari, namna anavyotoa haogopi ufukara. Tende ameletewa, ana nafasi ya kuzizuia, lakini anaenda anazichukua ili asije zikamshughulisha akala peke yake na familia yake, anazitoa zote kwa jamaa, kwa Waislamu. Kimsoma na Aisha anasema Mtume sisi tulikuwa tukishinda tukikaa siku tatu, saa nyingine mwezi, hakuwashi katika chumba chochote cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilichoko na mke wake ndani, hakuwashi moto ila watu wala vitu viwili tu, maji na tende. Basi Mtume analetewa tende siku moja, yataka kuzitumia, mara kuna sahaba amekuja na njaa, yazichukua tende zile yampa, nendeni mkale. Wao wanaendelea kushinda njaa. Huyo ndio Mtume. Kwa hivyo yale mazuri tuyafanye, tukimbilieni kuyafanya mambo mazuri. Sifa kama hili hata masahaba ridwanullahi taala walikuwa nayo, kwa kuwa wao waliisoma kwa Bwana Mtume, ikawa lazima na wao waigize. Sayyidina Umar bin al-Khattab asema siku moja Bwana Mtume alitoa tangazo la vita, kasema watu watoe walichokuwa nacho, watu wajitolee kupeana walivyokuwa navyo ili kuinusuru dini ya Mola. Sayyidina Umar akasema leo sasa nimepata chance ya kumshinda Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar alipata certificate ya peponi, mimi leo nitamshinda. Asema nikakusanya mali yangu nikaihesabu zile nilizopata dinari 20,000 nikazigawanya mara mbili, kachukua 10,000 zote akampelekea, ya Rasulullah, hizi ni zangu, nimetoa fi sabilillah. Mtume akamuuliza, je, umewaachia nini jamaa zako? Sayyidina Umar anamwambia, nimewaachia nusu ya mali haya unayoyaona ya Rasulullah. Asema sasa leo namsubiria Sayyidina Abubakar, hana chochote, mimi leo lazima nimshinde hapa, lazima nimtangulie. Mara kidogo Sayyidina Abubakar anaingia na kifurushi amekishika mkononi, nakuja nakimbwagia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hadha fi sabilillah. Mtume anamuuliza, madha abqaita li ahlika ya Aba Bakri, umewaachia nini jamaa zako? Asema abqaitu llaha wa rasula, nimewaachia Mungu na mtume wake. Hakuna kitu nilichoachia, hakuna fedha hata moja niliyoiacha nyumbani, vyote nimekuletea wewe ya Rasulullah. Sayyidina Umar akakaa pale akasema, wallahi la usabiqu Aba Bakrin bi shay'in abada, wallahi sitomshinda tena Sayyidina Abubakar kwa kitu chochote milele. Ikiwa mimi nimewaachia nusu, yeye amechukua vyote akawaachia Mungu na mtume, mimi nimeachia nusu, basi sitowahi tena kumshinda Sayyidina Abubakar. Hivi ndivyo walivyokuwa Maswahaba wakishindana, utaona ajabu watu wakishindana kutoa hata salamu, na wengine wakishindana hata kumwachia mwenzake atoe yeye wa kwanza salamu ili apate thawabu nyingi kumshinda yeye. Maswahaba walivyokuwa. Ikhwa al-amajid, mambo mema tunapoyafanya twapata matunda gani? Tunapofanya mambo mema kuna matunda tuyapata. Kwanza ni husnul iman wa sidqul yaqin, ni kwamba mtu anapokuwa yafanya mambo mema ni kuonyesha kwamba imani yake ni mzuri. Hangeyafanya ila ana imani ndani ya moyo wake, hangetoa alichokuwa nacho isipokuwa ni ile imani ndio imempeleka yeye kutoa. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa anawasifu kabila moja linalotoka sehemu ya Yaman wakiitwa al-Ash'ariyina. Anasema al-Ash'ariyina wao wana tabia, wanapokuwa katika mji vyakula vimewapungukia, kuna wenzao vyakula hawana, washinda njaa, wajaribu kutafuta cha kupata kula hawana. Mtu akija akiona hali hiyo huitana wale waliokuwa navyo, mji mzima wakaitana. Wakishaitana wanaleta vile vyakula, yule ana badali 10, yule ana badali 5, yule ana badali 1, yule ana gunia 3, yule ana hiki, yule ana kile, wanavichanganya mahali moja, kisha yaktasimuna bainahum, kisha wanagawanyiana mji mzima, kuanzia alokuwa nacho, kuanzia asokuwa nacho, wote wanapeana, hata kama ni kilo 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 kilo, kila mmoja anapata kwa ile imani waliokuwa nayo. Ndio Mwenyezi Mungu akawa anawasifu watu kama hawa, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajilat. Hao waliosifiwa katika aya tuliyotangulia kuisoma ndio kama hawa, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Wanawatanguliza, wanaona kwamba huyu ndugu yangu hana, mimi ninacho, yule anacho, yule hana, kwa nini sisi tule tushibe, wale washinde njaa? La, tuchanganye hivi vyetu tuwape. Hivyo ndivyo tunavyopata. Kwa hivyo zamani tunapofanya mambo mema huwa twaonyesha kwamba, au Mwenyezi Mungu twamuonyesha kwamba imani zetu ni thabit, ni imani na yakini zetu zimekita mizizi. Jambo la pili ni alamatul mahabbatullahi liabdi, ni alama kwamba mja anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba anampenda. Mtume anasema inna minan nasi mafatihan lilkhairi maghaliqan lisharri wa inna minan nasi mafatihan lisharri maghaliqan lilkhairi fatuba liman ja'ala Allahu mafatihan lilkhairi wa wailun liman ja'ala Allahu mafatihan lisharri. Mtume anasema hakika katika watu kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wao ni funguo wa mambo mazuri mazuri, na kuna wengine Mwenyezi Mungu amewajalia wao ni funguo za mambo mabaya. Hawa ni mifunguo ya mambo mazuri na ni kufuli za mambo mabaya, na wale mifunguo za mambo mabaya ni kufuli za mambo mazuri. Mtume anasema furaha ni kwa yule atakayejaliwa kwamba yeye ni katika funguo za mambo mazuri, na hasara, adhabu ni kwa yule atakayejaliwa yeye ni funguo za mambo ya shari. Kwa hivyo tunapofanya mazuri, tukitoa, twaonyesha na twaona, twapata dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mahaba na sisi, akatujalia kwamba sisi ni mafatiha lilkhair. Miongoni mwa mambo tunayoyapata katika mambo mazuri tunayoyafanya, Lolote ambalo ni zuri ni kwamba ni tafrij alqulub wa satri aluyub, tunapata kufarijiwa, kuondoshewa makero na matatizo na balaa na shida, na tunastiriwa aibu tulizokuwa nazo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man faraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu kurbatan min kurabi akhirah wa man satara akhahu almu'mina fi dunya satarahu Allahu fi al-akhirah wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi, kwamba mtu akimuondoshea matatizo madogo ndugu yake Muislamu, akamuondoshea shida ndogo aliyokuwa nayo Muislamu, na Mwenyezi Mungu atamuondoshea matatizo ambayo yatakuwa siku ya Kiyama. Kiyama kizito, kuna matatizo mengi, lakini Mwenyezi Mungu, ukiwa wewe tabia yako ni ya kuondosha matatizo madogo madogo, ukitoa, ukifanya jambo hili, ukasaidia watu kwa fikra, ukasaidia watu kwa jambo lolote, basi fahamu kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakuondoshea makero yatakayokupata. Na vile vile ukiwa wewe siku zote ni mtu wa kusaidia, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu na yeye siku zote yuko pamoja na wewe na yakusaidia kila siku ili uweze kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia, miongoni mwa mambo tunayoyapata katika kufanya yale mambo mazuri ni moja katika alama wakati mtu anapoomba istijabati dua, ni kujibiwa kwa dua yake, wa qabulu raja, na kupata kabuli kwa yale matarajio alokuwa nayo. Msome Sayyidina Zakaria alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu anamweleza katika Qur'ani, anasema wa idnada wa Zakaria idnada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjatahu. Mwenyezi Mungu akaeleza innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghban wa rahma wa rahba, mpaka mwisho wa ayat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Sayyidina Zakaria zamani alipokuwa yeye amekuwa yuko peke yake, hawajapata mtoto, ikawa anatamani, anaragba angalau na yeye apate kwa wema aliofanya. Kwani Zakaria alifanya wema gani? Kumlea Nana Maryam. Kumlea nani? Nana Maryam. Alipokuwa anamlea ni wema ameufanya, amejitolea kumlea, hakuitisha ujira katika kumlea kwake, hakuitisha chakula chochote kwa watu wake, hakuitisha lolote. Alipompawa akawa yuamlea na yuatumia mali yake yeye kwa ajili ya kumlea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja Nabii Allah Zakaria kumuomba, Rabbi la tadharni fardan, ya Rabbi usiniache peke yangu, usiniache hali hii peke yangu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu mbele anasema nini? Fastajabna lahu, tukamjibu dua yake kwa lile tendo alilolifanya la kumlea, tukamjibu dua yake. Haikukoma hapo, wa wahabna lahu. Ala, kumbe ukifanya mambo mazuri pia wapata tunu za zaidi. Asema tukampa na tunu. Tunu yenyewe nani? Nabii Allah Yahya alayhi salatu wassalam. Kisha hakubakia hapo, wa aslahna lahu zawjata, tukamtengezea tukamsilihisha mke wake akawa Zamani tunapoyafanya haya mazuri, tunapokimbilia kuyafanya mambo mazuri, tunajiwekea mambo mazuri mazuri kama haya. Tunapofungamana na mambo mazuri, ikhwa al-amajid, huwa tumejiwekea ithbati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba tuna mambo mengi tuyapata na ni faida kwetu sisi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikie katika nusu hii iliyobakia, tuweze kuyafanya mambo mema, tuweze kujitolea kwa nafsi zetu, kwa mali yetu, kwa kila tulichokuwa nacho. Kama ni kutoa tutoe, kama ni kufunga tufunge, kama ni kusimama usiku tusimame. Yale mazuri yote kusaidia watu tuyafanye. Mwenyezi Mungu atupe haya mazuri katika haya tuliyoeleza. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu liqawli yahtadi muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa salamul muslimin wal muslimat wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.